Mbegu ilipandwa kwa sauti uliyosikia. Hiyo mbegu imepandwa kwa mawazo yanayokukujia. Hiyo mbegu imepandwa kwa vitu ambavyo unawaza kama Mungu yuko, kama ni ukweli, kama si ukweli, anabariki kama abariki, anatendea watu kama anakomboa ama akomboa. Wokovu hii ni vitu ya kweli ama si ukweli. Unang'ang'ana na dhambi, unataka kuiacha dhambi, unaikuta unaifanya. Ni sauti inakupeleka kufanya dhambi, si wewe. Ni sauti, ni mawazo ambayo yanakaa ndani mwako ya dhambi, yanakusukuma mpaka unajikuta umeenda kwa dhambi. Yaani unakataa. Huyu dada akatusaidia leo asubuhi, akatuambia ukweli wake, akasema kwamba nilikuwa nasikia nasukumwa niende, lakini nasikia sauti nyingine inaniambia usiende, nasukuma niende, nasikia sauti inaniambia niende, mwishowe sikuenda. Na kwa sababu hakuenda leo, anaweza simama akaambia watu shuhuda, anaweza simama akatia mtu moyo, anaweza simama akaambia watu mambo haya ni ya ukweli. Kila mchungaji anasema ni kitu cha ukweli, maana nimekuwa hapo. Lakini kuna mwingine unawaza kwamba mambo haya ni vitu yenye pasa na jibunibuni tu. Hiyo sauti unaweza choka nayo. Naona neema iko hapo. Naona neema hapo. Hiyo sauti unaweza choka nayo na ukaing'oa mwenyewe, na ukasema tabia unaondoka, ukasema tabia hii unang'oka. Kama ulitoka kwetu unang'oka, kama ulitoka mahali nimekaa unang'oka, kama ulitoka kazi nafanya unang'oka, kama ulitoka kwa watu unazunguka nao, watu ambao ni marafiki zangu unang'oka. Ewe tabia vile ulivyoingia katika masikio yangu leo, nafsi yangu imekukataa. Ng'oka ewe panda, utamea, kauka, kufa, chomeka, kuwa majivu, na hiyo tabia ikang'oka na ikakuacha kwa jina la Yesu. Funga macho yako vizuri kwa jina la Yesu. Inawezekana. Ninaona Mungu hapa na naona vitu hapa vikitendeka, ninaona vitu viking'olewa, naona vitu vikibadilishwa, naona vitu vikitendeka, naona watu wakifanya uamuzi mpya, naona watu wanawashangaa, wanasema huyu ni fulani kweli, na mbona anakaa hivi? Naona watu mambo yako yanabadilika kuanzia leo kwa uamuzi utakaofanya. Nafsi yako kama kwamba unataka irudi, itarudi. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, nahitaji ukombozi wa nafsi yangu na roho yangu isije kaangamie. Mwili wangu utabaki hapa duniani, maana ni nyumba yangu ambayo imenibeba. Na muda mwingi, Bwana Yesu, mwili wangu umenidanganya, mwili wangu umenidanganya, mwili wangu umenipotosha, mwili wangu umenipeleka vibaya, umesababisha nafsi yangu ikatekwa nyara. Ninataka kutumika muda mwingi kwa madhabahu yako, mbele zako, najikuta siwezi. Nikiamka masaa ya maombi najikuta nashindwa. Nikiamka masaa ya kusoma Biblia najikuta nashindwa. Bwana, ninagundua leo ya kwamba nafsi yangu imetekwa nyara. E nafsi yangu, leo nakuombea unaachiliwa. Sema tena, e nafsi yangu, leo nakuombea unaachiliwa. Ninakulilia nafsi yangu, achiliwa, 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 achiliwa. Sema kila pando ambalo limepandwa ndani ya nafsi yangu na shetani, ewe pando linalotaka kunigeuza niwe ibilisi, linalotaka kunifanya niwe ibilisi, ewe pando la maovu, ewe pando la makosa, ewe pando la njia mbaya, ewe pando la mawazo mabaya ndani ya maisha yangu, ng'oka, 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 ng'oka. Dakika moja, ng'oa kila pando ambalo limepandwa ndani ya nafsi leo, ingia ndani ya masikio. Kila pando ambalo linaingia kwenye mawazo, ndani ya moyo, ndani ya fikra, linasababisha mwili unajikuta kwa makosa. Ng'oa hilo pando. Dakika moja inaenda kuisha. Ng'oa hilo pando. Nafsi yako ina uwezo wa kutaka mazuri. Nafsi yako ina